Ina operate wakati iko Singida, lakini ikatokea Kevin Nashon akaenda kwenye maisha yake Pamba ya Pamba Jiji, Yusuf Kagoma akaenda Simba Sports. Kuna muda nikimwangalia Yusuf Kagoma nasema hapa combination hii ya Kagoma angekuwa na ndugu yake Kevin Nashon chini ingekuwaje? Mungu anamwambia unachoota na kwenda kukitimiliza. Leo tunamzungumzia Kevin Nashon, ametulia Simba Sports na anafanya kazi. Nimwambie mdogo wangu Kevin anakuja kwenye klabu kubwa Tanzania, anakuja kwenye klabu bora katika vilabu bora katika bara la Afrika, anakuja kwenye timu yenye wachezaji yenye quality kubwa, apambane.
Kuna wengine ukisoma komenti wanaamini kwamba Kevin Nashon anakuja kukalia benchi. Unaweza kuwaambia nini hao watu?
Siwezi kuwazungumzia ndoto zao, lakini mimi naamini moja katika vijana wanaojitambua Kevin Nashon. Nikimwangalia toka anacheza under 17, under 20 ya timu ya taifa, Kevin hajawahi kukaa benchi. Kwanza sifa ya Kevin Nashon, anapenda ushindani kwenye timu. Mimi naamini kwa namna ambavyo ninavyomjua Kevin Nashon, nilivyomjua anapenda ushindani, atakuja kupambana kwenye Simba kuhakikisha anapata nafasi ya kufanyaje? Ya kucheza. Na moja katika watu wa kuwapongeza ni mwalimu Steven Barker, ndio mwalimu wa kwanza anaongoza kwenye ligi ya NBC kufanya kurotate timu kulikoni timu nyingine. Leo hii jifikirie, una kiungo Alassane Kante, una kiungo Neo Maema, lakini bado ndugu yangu Semfukwe alikuwa anapata nafasi na anacheza kwenye timu. Maana yake tuna mwalimu mwenye professional, mwalimu mwenye kuelewa. Na leo hii ukiangalia vizuri, sifa ya Steven Barker, CV ya Steven Barker, ndio mwalimu wa kwanza anapenda kuwapa nafasi vijana kuliko kitu kingine chochote. Twende tukaangalia Stellenbosch. Miaka miwili mpaka mitatu iliyopita ndiyo timu iliongoza kutoa wachezaji wengi kwenda vilabu vikubwa vya South Africa. Mimi naamini Kevin Nashon akionyesha jitihada anakwenda anapata nafasi.
Na unaiona moja kwa moja nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba.
Yes, akapambane huu mpira. Ajue Kevin anatoka kwenye timu ndogo, ajue Kevin anakuja kwenye timu kubwa. Kevin Nashon ajue anakuja kwenye maisha ya tofauti na afanyaje alikotoka. Leo hii huwezi kuniambia maisha ya Pamba Jiji yakawa sawa na maisha ya Simba Sports. Kevin kama Pamba Jiji alikuwa anakula kwa mama ntilie, anakuja Simba anakuja kula buffet. Kevin Nashon kama Pamba Jiji alikuwa anaoga kwa kutumia nini kata, anakuja kuoga kwenye swimming pool. Maana yangu namuonyesha namna ambavyo Kevin anakuja kukutana na maisha ya tofauti. Focus yake, malengo yake, kama anahitaji kwenda mbali zaidi, basi hakikisha anapambana kwenye Simba, kwa sababu Simba ni njia. Yesu anasema kwenye Mathayo kule, mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba ila kwangu mimi. Maana yake kuna muda ili ukitaka kufika kwenye mafanikio lazima upitie kwenye njia sahihi, na moja katika njia sahihi kwenye football ni kujituma na kujitoa kwenye mazoezi, ili mwalimu ashawishike na wewe akupe nafasi, ili watu wafanyeje, wakuone.
Kwa namna fulani Simba mnafanya usajili bora sana msimu huu. Mmemshusha huyu, kuna matarajio ya vyuma vingine vinashuka. Unaweza kuambia nini wana Simba kuhusiana na ukubwa na ubora wa wachezaji ambao watashuka katika dirisha hili la usajili?
Picha za zamani wakati wote tunaangalia Empire, Avaron, New Chokes, Cameo, kuna kitu kinaitwa trailer. Yaani kabla mkiingia mle ndani kwanza ngoma inaangusha trailer ile kuliona, alafu baadaye mchezo kamili unafanyaje?
Unakuja.
Hiki kinachofanyika Simba ni trailer.
Mikoi.
Mchezo kamili unakuja. Na nikwambie, jaribu kufikiria jambo moja dogo.
Ndio.
First 11 ya Simba haijabomoka, ipo. Libasse yupo. Elie Mpanzu yupo. Clatous Chota Chama yupo. Aura yupo. Maana yake tunakwenda kuboresha timu, hatuendi kusajili timu. Na nia na madhumuni ya uongozi wa Simba kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri mwaka huu. Mwaka uliopita rafiki yangu mtani wangu Chinga, unakumbuka? Tulikuwa kwenye adhabu miaka mitano Simba. Tumenyanyasika, Tumeteseka, tumedhalilika, wana Simba wamepoteza maisha, lakini kwa kadri siku inavyozidi kwenda, viongozi wanazidi kupambana kuona ile hali inafanyaje, inapotea. Leo hii tuna makombe mawili, tuna kombe la CRDB na tuna kombe la Muungano. Inshallah, mwambie Mungu akulinde. Mwakani muda kama huu tunazungumza Simba na makombe na matatu, na anazungumzwa ni mtu ambaye alicheza fainali ya klabu bingwa barani.
Ah, Mikoi.
Yes. Yes. Yes.
Na hiyo unatamba kwa sababu ya kikosi ambacho mtakisajili msimu huu?
Yes. Bro, ili ukitaka kuona viongozi wa Simba wako serious na hili, cha kwanza lazima tuwasifie kuona namna ambavyo wameweza kucontrol key players wa Simba wanabaki ndani ya Simba. Yuko mwamba mmoja imekuja ofa 3 billion point five.
3
billion point five.
Ukaamua upige na Kiingereza kabisa, hutaki masiara.
Wakasema tunamhitaji mwamba huyu. Management ya Simba wakasema ofa yenu hii kubwa, lakini tunachoitaka sisi sio pesa. Tunachotaka mwaka huu kuhakikisha tunarejesha zaidi furaha kwa mashabiki
wa Simba.
Niwaambie mashabiki wa Simba.
Ndio.
Mwaka huu.
Ndio.
Mwaka huu. Mwaka huu. Haya ni maneno ambayo mimi nimenukuu kutoka kwa mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Mzee Clatous Magori. Alishika mic anaongea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wakaona kama vile labda anatania. Makombe mawili yamekuja. Leo ukimsifia Magori, ukisikia Simba, kuna mtu anakasirika, kasirika.
Mikoi, maneno yalikuwa mengi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema baadhi ya nyota wataondoka ndani ya Simba, lakini imekuwa surprise, tumemshuhudia Ino Luemba na baadhi ya mastaa kibao. Unaweza kuwaambia nini baadhi ya wachambuzi ambao wanazusha hivi vitu?
Mimi kwanza niwapongeze wanafanya kazi zao. Kuna muda wanaishi kwenye tetesi. Kwa hiyo tetesi kuna namna mbili.
Ndio.
Aidha iwe kweli au isiwe Kweli.
kweli.
Lakini sifa ya mwandishi yule blue anasema blue na nyeupe anasema. Sifa moja ya uandishi ni kubalance story. Kama huwezi kubalance story, huna sifa ya uandishi wa habari. Leo hii kama unaenda unasikiliza tu interview ameongea kisarakazi mmoja, kisarakazi ambaye haitakii mema Simba Sports, anatengeneza taswira kuona namna ambavyo anakwenda kuharibu image nzima ya klabu. Usikubali kuipeleka hewani, watafute wahusika, nenda kawaulize. Innocent Liemba ni mchezaji wa Simba?